ANAEONGANISHA NYWELE amelaaniwa mwanamke, na mwanamke anayeomba nywele zake ziunganishwe kwenye saluni pia amelaaniwa, na anayepokea zile pesa ni pesa za haram, aklu amwali nasi bil batil. Ndugu zetu hapa walikuwa wanauliza maswali, mmoja wao anauliza, je, yule kadhalika ambaye anayefanya kazi ya kinyozi, ananyoa watu, nyoa watu ndevu, ananyoa watu chinja, kinyozi, je, hiyo kadhalika aklu amwali nasi bil batil? La shaka ikhwan, tunajua hukumu yake ya haya mambo ambayo nimeyataja. Idhan huwa dakhil kadhalika fi akli amwali nas bil batil, dakhil. Kazi ya kumrembesha mtu kwa namna ambayo ameikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yajuz. Na zaidi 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 ya hivyo ni kwa upande wa wanawake wanaofanya kazi za salon. Kuna wanawake ambao wanachonga nyusi za wanawake wenzao, kuna wanawake wanaovalisha wanawake wenzao mawigi, kuna wanawake wanaofanya kila aina ya munkarat na muharramat. Hadha aklu amwali nas bish bil batil. Na hao wamelaniwa ala lisani nabii sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allah alwasila walmustawsila. ANAEONGANISHA NYWELE amelaaniwa mwanamke, na mwanamke anayeomba nywele zake ziunganishwe kwenye saluni pia amelaaniwa, na anayepokea zile pesa ni pesa za